Shalom, shalom mwana wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana pale ulipo unaendelea kushirikiana nasi, lakini pia ubarikiwe sana wewe unaendelea kusapoti huduma hii kwa sadaka zako. Nikuombe sana uendelee kusapoti huduma hii kwa sadaka zako na michango yako, sababu tuko na ujenzi wa makanisa, lakini pia kwa ajili ya kujenga hema la Mungu katika mkoa wa Kigoma. Ushukuru wewe unaendelea kutuma fedha zako kwa ajili ya ununuzi wa uwanja ambao nimekuambia uwanja mmoja unauzwa kwa 3,500,000. Ushukuriwe wewe ambao unaendelea kutuma, lakini ubarikiwe sana wewe ambaye pia ulituma hela yako kwa ajili ya kununua chombo cha mziki kwa ajili ya injili ya mtaani. Asante wewe unaendelea kuhubiri pamoja nasi kwa sadaka zako. Mungu akubariki sana. Bado tunaendelea, bado ile inahitajika ya kununua uwanja, bado ile inahitajika kwa ajili ya kujenga hema mahali hapa Kigoma, ambapo watu watamlilia Mungu, wataomba kwa ajili yanayoendelea katika dunia leo. Watakatifu wa Bwana waendelee kuomba mahali hapa na washirika wamekwisha patikana. Kwa hiyo tunakushukuru wewe ambao unaendelea kusambaza injili ya utakatifu mikoani. Unatamani na tunatamani tukitoka Kigoma tuingie mkoa mwingine tena. Tunatamani injili ya utakatifu wafikie watu wengi. Tunatamani sana watu wamuone Mungu kwa namna ya pekee sana. Ubarikiwe sana na endelea kuchangia kupitia namba zetu hizo kadri Bwana anavyokujalia neema. Sasa leo tunakwenda kuangalia jambo la muhimu sana ambalo watu wengi sana wamekosa thawabu kwa sababu ya kujifanya wema machoni pa watu. Usijifanye mwema machoni pa watu, kwa sababu unapojifanya mwema machoni pa watu unapoteza thawabu yako mbele za Mungu. Wakati Yesu analionya kanisa katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia ule mstari wa kwanza. Acha nikusomee mwana Mungu naye nisikiliza kwa kadiri ya kile ambacho Bwana ameweka ndani yangu na kila sababu ya kukitoa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana ameniita mapema ningali kijana ili nimtumikie majira haya ya jioni. Biblia inasema alikuja akawaita wengine saa 11 waende shambani kwake, wengine akawaita saa 3, wengine saa 6, wengine saa 9, wengine saa 11 jioni kabisa. Nami nimeitwa nyakati za jioni kabisa, Bwana akiwa malangoni, akiwa anakaribia kulichukua kanisa lake. Nimeitwa jioni kabisa na nilikuwa katikisa tu wa kanisa Katoliki. Bwana kwa huruma zake akaniita niweze kuhubiri njia hii nyembamba. Kuhubiri njia nyembamba ili wateule wake waweze kuingia katika njia hii ambayo maandiko yanatuambia imetupasa kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa njia ya dhiki nyingi. Njia nyembamba kweli kweli ambayo kila atakayechagua anasahau starehe na raha za dunia hii. Sio somo langu, lakini acha nikulete katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa kwanza. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Maandiko yanasema mkifanya hayo, maana yake watu wengi wamepoteza baraka, watu wengi hawajabarikiwa. Kwa nini? Wanalalamika, tunatoa sana, tunatoa sana michango, tunatoa sana sadaka, mbona hatubarikiwi? Ni kwa sababu ya staili ya michango mnayotoa makanisani mwenu leo. Staili ya michango mnayotoa makanisani mwenu leo, hamwezi kubarikiwa kwa sababu mnatoa kwa mashindano ili watu wawatazame, na mnapofanya hivyo hampati thawabu. Baba wa mbinguni anaona sirini. Acha nikwambie leo hiki kinachofanyika makanisani leo. Watu wanatoa kwa mashindano. Wanaweka Simba na Yanga kushindana kanisani kutoa sadaka. Wanasema leo Yanga ameshinda kanisani, mara leo Simba ameshinda kanisani. Acha nikwambie jambo lingine linalofanyika makanisani leo. Jamani, mwenye 100,000 anunue hichi kifaa. Hii pipi, anunue huyu kuku, mwenye 300,000, mwenye 400,000, mtu anatoa, anamshangilia, anampigia makofi. Anasema nimetoa hela kubwa. Hujatoa hela kubwa. Umetoa kwa mashindano. Mlikuwa mnashindana kwenye kanisa lenu kutoa, na ndio maana hubarikiwi na hautaweza kumuona kwa sababu mnatoa kwa mashindano. Mungu anakufunulia umtolee Mungu kitu kikubwa, unataka ukatoe kanisani kwako ili uonekane.
Na ndio maana hubarikiwi, kwa sababu unatoa ili uonekane, watu wakuone unatoa, watu wakuone wewe ni mzuri wa utoaji. Ndio maana ubarikiwi na hautakuja kubarikiwa kwa sababu unatoa kwa mashindano. Biblia inasema ukifanya hivyo hamtapata thawabu yoyote. Watu wote wanaofanya hivyo hawajai kupata thawabu yoyote, kwa sababu wanatoa ili watazamwe na watu, watu wawaone ni watoaji, na hawajai kubarikiwa na hawatakuja kubarikiwa kwa sababu wanatoa ili watu wawatazame. Sema amina kubwa. Maandiko yananiambia usifanye wema machoni pa watu ili mtazamwe na wao, maana mkifanya hivyo hampati thawabu yoyote. Mstari wa pili, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amina nawaambieni wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako na iwe kwa siri. Sadaka yako na iwe kwa siri. Narudia tena, sadaka yako na iwe kwa siri. Sema amen, amina kubwa. Kwa nini na iwe kwa siri? Ili Baba yako aonaye sirini akujazi. Kwa hiyo watu mnaotoa sadaka kwa kujionyesha hamwezi kupata thawabu. Na ndio maana leo hii sisi kanisani hatuna ile inayofanyika na makanisa haya ya Kipentekoste, kwamba unatoa fungu la kumi mpaka uandikwe jina uonekane ni mshirika mwaminifu ndani ya kanisa. Yaani ili wanadamu wakutazame wewe ni mwaminifu. Hatuna muda kama huo wa kukutazama wewe ni mwaminifu au sio mwaminifu. Baba yako unaye sirini atakujaza. Ziko bahasha tu ambazo utapewa, utaandika tu hilo ni fungu langu la kumi, na hatutaki kujua jina lako. La nini kwetu? Yaani sisi tujue jina lako, tunataka nini? Tunataka nini? Na ukuulize wewe askofu, mchungaji, nabii, unataka nini kujua jina la huyu anayetoa hiyo fungu la kumi? Fulana. Acha nikwambie jambo moja. Wakati niko kwenye makanisa ya Kipentekoste, niliwahi kuona jambo moja. Jambo moja ambalo nilikuwa nikitoa fungu la kumi, tunaandikwa majina kwenye makanisa ya makubwa ya Kipentekoste yanayofahamika. Sina haja ya kuyataja. Tunaandika jina. Tunapoandika jina, basi siku moja ilitokea, siku moja sikutoa hiyo hela. Basi mtu mwingine akatoa. Sasa kwa sababu nilikuwa nishakaliliwa kwamba anayetoaga kiasi fulani ni fulani kwa sababu ya biashara au kazi anayoifanya. Sasa kumbe sikutoa. Wakaanza kusema hii hela itakuwa ya fulani. Hii hela itakuwa ya Kaputa kwa sababu ndo anatoaga hela hii. Kwa nini? Kwa sababu wanaandikaga majina. Ndio maana mnawafungia watu wengi baraka. Mnawafungia watu wengi baraka kwa sababu hata mkono wako wa kulia usifahamu. Sasa wewe unapotoa sadaka unataka mtu ajue. Unatoa fungu la kumi unataka mchungaji ajue, mama mchungaji ajue, mzee wa kanisa ajue wewe ni mtoaji. Nataka nikwambie hautapata thawabu yoyote. Hautapata kitu chochote kwa sababu unatoa ili watu wakutazame, waone kwamba wewe unatoa, waone kwamba wewe unatoa ili watu wakuone wewe ni mwema, mchungaji akuone wewe ni mwema, wazee wakuone wewe ni mwema, eti ni mwaminifu ndani ya kanisa. Sikiliza, unaweza kuwa mwaminifu ndani ya kanisa, Mungu akakuona si chochote. Kwa nini? Kwa sababu unajifanya mwema mbele za watu ili watu wakutazame wewe ni mwema. Ndio maana ubarikiwe, unamwambia Mungu natoa fungu la kumi na kutolea zaka, lakini sibarikiwe. Hebu sikiliza. Kuna hawa, ukisoma Marko sura ya 11, acha nikufungulie. Leo nataka niachilie dozi kwa mtu mmoja ambaye anafanya wema machoni pa kanisa lake akifikiri Mungu naye anamtazama. Mungu angaliagi ujinga kama huo. Nisikilize. Kitabu cha Marko sura ile ya 11. Sema amen, amen. Marko 11 kuanzia mstari wa 18. Angalia anachokisema Bwana. Anasemaje Bwana Yesu? Anasema hivi: wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa. Maana walimwogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Na alipokuwa jioni alitoka mjini, na asubuhi palipokuwa akipita, samahani, nasoma kwa habari ya kujifanya mwema. Habari ya kujifanya mwema. Nasoma kwa habari ya wale watu walioenda kusali hekaluni. Mmoja mfarisayo, mwingine mtoza ushuru. Hicho ndo nataka nikisome. Na hao watu walipokuwa kisali, huyu mfarisayo alianza kusali huku akitaja matendo yake anayoyafanya, akisema mimi si sawa na wale, na kutolea fungu la kumi, nafunga mara mbili kwa juma, Ndio maana yangu, sio hiyo mstari, nadhani nitakuwa nimesahau. Kwa hiyo yule alipokuwa akisali alikuwa akijisifu namna anavyotenda, na ndio maana walokole wengi wanaitwa walokole hawabarikiwi kwa sababu wanahesabu matendo yao ya sheria wanayoyafanya, kwa sababu wanajua nakutolea sadaka, nakutolea zaka, ninafunga. Kwa hiyo mimi si sawa na wale wanyang'anyi, si sawa na wale wezi wa fungu la kumi kama ulivyofundishwa na mchungaji wako. Ukiiba fungu la kumi utalaniwa, utafinyangwa, utafanya nini? Yaani ulishafunga. Kwa hiyo unaona una haki kwa sababu unatoa fungu la kumi. Unaona we uko sawa. Sisemi kwamba usitoe fungu la kumi. Nataka uelewe dhana ya fungu la kumi kwamba ni wajibu na haki yako kutoa, si kujisifie eti kwa sababu unatoa ndo uko salama. Hapana. Hapana, ni wajibu wako kutoa. Sasa huyu akawa anajisifu, lakini mwingine akaenda akajipiga piga kifua, akasema mimi ni mwenye dhambi. E Bwana unihurumie. E Bwana unisamee. Kwa yule kijana alijifanya mwema. Yule mfarisayo alijifanya mwema. Lakini aliyomkuta ni kuondoka kwenda nyumbani bila kuhesabiwa haki. Aliondoka bila kuhesabiwa haki. Kwa nini aliondoka bila kuhesabiwa haki? Alijifanya mwema machoni pake na mbele za Mungu. Akajiona yeye yuko sawa, sio sawa na watu wengine. Kwa hiyo akaona yeye yuko sawa. Angalia kitabu cha Luka. Angalia kitabu cha Luka sura ya 10. Sura ya 10 kuanzia mstari wa 25. Haleluya. Kitabu cha Luka sura ya 10 kuanzia mstari wa 25. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki, sikiliza, akitaka kujiona ni mkamilifu, akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamuua nguo, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu na kufa. Wanasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, alipomuona alipita kando, na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya mnyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Mwisho wa kunukuu. Sema ameni, mwana wa Mungu. Sasa hiki ni kisa cha watu watatu. Mmoja alikuwa ni kuhani, mwingine Lawi, mwingine Msamaria. Kama ilivyo leo, wewe unayejiita mpendwa na umeokoka, Roho Mtakatifu anakufunulia, anasema fanya jambo hili, hiyo sadaka, hiyo fungu la kumi, hebu mtumie mchungaji huyu anayesema na wewe anataka kununua uwanja, mtumie hiyo fedha ulionayo, kachukue hiyo hela kwenye akaunti ambayo unataka kwenda kumpa mchungaji wako, mtumie huyo mtu ajenge kanisa. Sasa utaanza kubishana na hiyo roho, kwa sababu ukienda kanisani bila hela, bila zaka, watakwambia wewe sio mwaminifu. Nyakati hizi wewe sio mwaminifu, kwa sababu tunaona kwenye orodha ya utoaji wako wa zaka hujatoa mwezi huu, umepeleka hela wapi? Tutakutenga. Kwa hiyo mlishaenenda kwa sheria, na ndio maana unapingana na Roho Mtakatifu. Hata Roho Mtakatifu akikwambia toa sadaka yako sasa, hautatoa kwa sababu umejengwa katika sheria, na hizo sheria zinawatafuna. Angalia kilichomtafuna kuhani. Kuhani alipomwona mnyang'anyi amepigwa nusu kufa, maandiko ananiambia alipoona kuhani amepigwa nusu kufa, Biblia inaniambia kwamba akapita kando. Kwa nini? Alikuwa anawahi ibada. Alifikiri nikimsaidia nitachelewa ibada, hivyo nitahesabika ni kuhani ambao ni wa ajabu sana. Akapita kando. Lakini pia akaja Lawi, naye alipomuona, kwa sababu anawahi naye kwenye ibada, akapita kando. Akaja Msamaria.
ambao sio mcha Mungu, mpagani, akamhurumia, akamsaidia yule mtu. Sasa kati ya watatu, kuhani mwendesha ibada, Mlawi mtumika madhabahuni, ni nani kati ya hao ambao alitenda wepesi? Sema amen. Ni nani kati ya hao ambaye alimpendeza Mungu au ni jirani yake yule mtu? Ni nani aliyefanya ibada njema? Yule jamaa aliyetaka kujidai haki akasema, nadhani ni yule aliyemwonea huruma. Akamwambia, nawe nenda ukafanye hivyo. Manake ibada nzuri, nenda ukamsikilize Bwana anasemaje. Acha kufuata desturi za ibada zenu, desturi mlizojiwekea na kujitungia kwamba ndo njia ya kwenda mbinguni au njia ya kumuona Mungu. Kumbe ni upotovu mtupu. Mmejiwekea njia ya kujihesabia haki kupitia mifumo yenu ya dini, kupitia namna zenu za ibada, muonekane mnampendeza Mungu. Kumbe ni uzandiki, kumbe ni ubaya, kumbe ni kujaa na roho mbaya ndani za kutokuwasaidia wengine, kuona kwamba kumsaidia mchungaji ndio tiketi ya kwenda mbinguni, kumsaidia kuhani ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Kumbe hapana, anaweza kaja mtu yoyote ana uhitaji nyumbani kwako, unasema naomba hiyo hela, naomba hela, nimefiwa, naomba hela, nina tatizo, ninaumwa. Acha nikwambie jambo moja linisikitisha sana, nisikitisha sana, natamani kulisema lakini naambiwa niache kwa sababu mhusika atasikia na atajisikia vibaya, kwa sababu atajisikia vibaya. Acha niendelee. Lakini nataka kusema kwamba watu wengi wamejitengenezea mifumo na kupitia mifumo wamemwacha Mungu. Mungu anazungumza nao, lakini kwa sababu ya sheria walizojiwekea wamemwacha Mungu, wameambatana sheria zao, wameambatana sheria za dini na madhehebu zao, na wamemwacha Mungu, hawataki kumfuata Mungu tena, kama ilivyotokea huyu kuhani na Lawi. Sema amen. Kuhani na Lawi, Msamaria ambao ni mpagani. Ndio Biblia inasema angalieni watoza ushuru, makahaba na wezi wasio wakawatangulia mbingu. Na hicho ndio kinachoenda kutokea. Hawa pagani watatangulia walokole hawa wanaonena kwa lugha likokoko watabaki. Biblia inasema wana ufalme watatupwa kwenye giza la nje, kwa sababu wameacha neema, wamekimbilia sheria. Kujihesabia haki, kimbilia sheria. Mama mmoja mtumishi wa Bwana nampenda sana, akanambia Roho wa Bwana ameniambia kabisa kwamba sintaweza kufanya hili. Oh. Hey. Yaani nyinyi kwa sababu mmekimbilia sheria hamtaweza, hamtaweza, hamtaweza. Kanaambia Roho wa Bwana ameniambia wanaosali Jumapili wote wanaabudu mnyama. Kwa hiyo ningekusaidia. Yaani ni kana kwamba ananisaidia mimi. Bwana anasema, Bwana ameniambia nisitoe sadaka ya ujenzi wa kanisa kwa sababu unasali Jumapili, ila ukiwa unasali Jumamosi hapo sawa, tutaenda. Kasema sawa, watu wawili hawezi kutembea pamoja wasipopatana. Kwanza hakuna anayeabudu siku. Mimi sijawahi kuiabudu siku hata siku moja. Sijawahi kuiabudu siku. Mimi siku zote ni za Bwana. Bwana ndio Bwana wa Sabato, ndo nayemuona tu, full stop. Maana kuna kauli inakuja kwamba watu waabudu Jumapili tu, watawakamata wa Jumapili tu. Mimi kwanza si wa Jumapili tu. Sisi ibada ni kila siku. Kila siku ya Bwana si ni ibada. Kama ni wa Jumapili tu, potelea mbali. Kwa hiyo kwa ameahidi, ameonyesha moyo mzuri wa kusapoti huduma hii, lakini akanipa masharti. Angalia sheria kwamba usipokubali kusali Jumamosi sitakusaidia. Angalia, nikasema sawa. Aende na fedha zake, na ameenda na fedha zake. Ni kweli alikuwa na fedha, anasapoti huduma hii kwa fedha zake, anasapoti nyumba yangu. Lakini sasa utakujaje na masharti? Wewe mwana wa Mungu ambaye Mungu amekupa neema na una fedha, hebu saidia huduma. Wachungaji wengi wanatekwa kwa sababu wako watu wanakuja na masharti. Unafikiri na mimi ningekubali hao masharti, ungeona hapa, huenda ningekuwa nimetekwa, nimekamatwa, nimerudi sasa naambia shirika, jamani, sasa hizi tunaanza kusali Jumamosi. Kwa nini tunaanza kusali Jumamosi? Tunaanza kushika siku kwa sababu ya mtu mmoja aliyekuwa na fedha anaamua niingie huko. Siwezi kukubali. Nasema hivi, siwezi kukubali. Namsikiliza Roho wa Bwana anachokisema. Anachokisema hicho tu ndo nitafuata. Si tu kwa sababu eti wewe umesema. Hapana. Kama ni fedha basi enda nazo tu. Usinipe masharti. Usinipe masharti. Kama unatoa sadaka toa. Baba unaye silina atakujaza. Usitoe sadaka kwa masharti. Sadaka yako itarudi kuwa laana kwako kwa sababu unatoa kwa masharti. Toa kwa moyo, saidia. Usaidii mtu eti kwa sababu anapenda unachokipenda.
Toa. Mbona tunasaidia watoto yatima? Kwani wanaamini imani tulionayo? Tunasaidia wajane, wanaamini imani tulionayo? Tunasaidia watu mbalimbali, hawaamini imani tulionayo. Sasa wewe unasema nitatoa kama mtakuwa hivi. Hapana, hiyo sio sadaka. Sadaka tunatoa kwa kutoa, kwa kumaanisha kwamba tunamtolea Mungu, hatumtolei mwanadamu. Niseme nini? Acha nikwambie jambo hili. Acha nikwambie jambo hili. Wakati okay, ni Luka 18 kuanzia mstari wa 9, yule Farisayo ambao nilitaka kusomea ule muda. Nadhani Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 14. Aliyejifanya mwema, aliyejifanya ni mwema kuliko yule mtoza ushuru. Alijifanya mwema kwa sababu anasali, anafunga, kwa akajifanya mwema. Kati ya jambo ambalo litawakosesha watu wengi sana mbingu ni kujifanya wema. Unapojifanya mwema kuliko ambavyo inastahili, ndipo unajikosesha mbingu. Unajikosesha mbingu wewe mwenyewe. Hebu acha kujifanya mwema. Jione wewe unahitaji tu msaada wa Roho Mtakatifu. Jione pasipo Yesu huwezi ukajikamilisha. Jione hakuna utoshelevu bila Yesu Kristo. Jione bila Bwana huwezi ukajikamilisha. Ndipo utakapofanikiwa. Lakini ukianza kujiona mwema, kuanza kuona wewe ndo mwema kuliko watu wengine, nataka nikwambie ndo kupotea kwako. Itoshe na mengi ya kusema, lakini acha niishie hapo. Nikwambie usisite kusupport huduma hii. Usipo support wewe mwana wa Mungu, Freemason wanainuka. Wanainuka watu ambao wanakamata wachungaji wa watu, lakini nimekwisha kudhamiria sintaweza kukamatwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu anayenitia nguvu. Hata kama atainuka mtu na masharti yake. Usitoe sadaka kwa sababu ya kunipa masharti. Toa sadaka kwa sababu natamani kazi ya Bwana isonge mbele. Unatamani tuifikie mikoa mingi. Toa hiyo sadaka. Unatamani Kigoma tujenge, tununue uwanja ambao utadumu. Uwanja utakaodumu hapa Kigoma. Nataka nikwambie sadaka yake itakuwa inanena kila siku watu wanavyoendelea kuabudu katika mkoa wa Kigoma. Kama vile ambavyo naliona kanisa kubwa sana limejengwa. Kubwa sana. Na nina uhakika litajengwa. Na niloliona hilo limejengwa. Toa sadaka yako uwe miongoni mwa watu watakaoshiriki baraka hii. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Akubariki sana wewe unayetoa kwa moyo wa kupenda, si kwa kulazimishwa. Tutakapotoka Kigoma, tutaingia mkoa mwingine, nitakwambia ni mkoa gani mpaka tukamilishe Kigoma. Ndipo tutakapohamia mkoa mwingine. Tuko sasa Kigoma, tumetia kambi hapa. Tunaendelea kufanya kazi ya Bwana. Wewe ulio upande wa Bwana, shiriki pamoja nasi. Na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Sema amen.